Mkuu wa muungano wa walimu KNUT Wilson SOSSION amedai kuwa uhamisho wa walimu ndio umesababisha visa vya mikasa ya moto inayoshuhudiwa katika shule za upili. Mbunge huyo mteule amesema kuwa visa vya mikasa ya moto katika shule za upili vitakomeshwa tu ikiwa washikadau wote wa elimu watakuja pamoja na kuweka mikakati thabiti.
Idadi ya shule za upili nchini ambazo zimehusika katika mikasa ya moto pamoja na kuwa na migomo zinaongezeka kila kukicha. Katibu mkuu wa muungano wa walimu wa KNUT Wilson SOSSION akisema kuwa dawa ya visa hivyo ni kusitisha mkondo wa uhamisho wa walimu katika shule za upili.
Clear indications that the delocalization policy has served to destabilize schools and has fueled tension. This TSC and the ministry must accept.
SOSSION akisisitiza kuwa uchomaji wa shule si kuhusiana na mitihani bali ni Wizara ya Elimu kutekeleza mikakati na sheria katika shule za upili bila kuwahusisha washikadau wa elimu.
Policies I've said that have not been negotiated should be stopped so that we can go back and negotiate policies that work and policies that are good for schools, particularly delocalization. This one must be dropped. This one has to be dropped. So that
Hapo awali kamati ya Seneti kuhusiana na elimu inayoongozwa na Seneta wa Bomet Christopher Langat ilikuwa imegusia kuwa huenda uhamisho wa walimu ukawa chanzo cha mikasa ya moto katika shule za upili.
And the community must be prepared in advance to understand that delocalization is taking place. And I would like to call upon the Teacher Service Commission that they should be even informing the principals to be delocalized early enough so that they prepare the students, they prepare the stakeholders psychologically, that they are leaving stations, handing over to be done properly, the students to be given guidance and counseling.
Mbunge mteule Wilson SOSSION pamoja na viongozi wa kamati ya Seneti kuhusiana na elimu wamekuwa na kauli sawa kuwa serikali isiwape wazazi mzigo wa kujenga shule za upili upya zilizoteketea kutokana na mkasa wa moto.
Education and the Teacher Service Commission should pull a fast one and stop rhetoric of who will finally shoulder the responsibility of reconstructing the schools and instead work closely with the central players in the education sector.
That it is not fair for the government to put it squarely on the parents that they should take care of the schools which have been burnt. That to me, I think, is wrong. Much as we don't support our students, we don't support our children, what they are doing is very wrong.
Viongozi hao wakitaka serikali kuingilia kati kwa kufanya uchunguzi kung'amua chanzo cha mikasa ya moto katika shule za upili.
Peace education taught in our institutions. So there was a curriculum developed for peace education to be taught in schools, and this stabilized the schools for some time.
Katibu mkuu wa muungano wa walimu wa KNUT Wilson SOSSION akiwashutumu viongozi wanaowapa wanafunzi vitisho kama mbinu ya kutatua masuala ya mikasa ya moto shuleni. Haya yanajiri huku wanafunzi wanne wa shule ya upili ya Kisii wakiwa wamekamatwa kuhusiana na mkasa wa moto katika shule hiyo. Wanafunzi hao walionekana kwenye kamera ya CCTV usiku wa Jumanne kabla ya bweni la shule hiyo kuanza kuwaka moto. Irene Mwangi, KUTV.